Watu wengi wanaanzisha biashara, lakini moja ya changamoto kubwa imekuwa ni biashara hizo kutochukua muda mrefu kabla hazijafa. Na wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini. Wengi wanakuwa wanasema labda pengine ni mitaji, wengi wanasema pengine kuna kitu nilikosea, lakini mimi nimejaribu kuangalia na kugundua kwamba ziko tabia ambazo ukiwa nazo bila kujulisha unapata wateja kiasi gani, una mtaji kiasi gani, una location nzuri kiasi gani, au product zako unazouza ni bora kiasi gani. Kuna tabia ukiwa nazo zinaua biashara kabisa. Na hizi tabia zimeua biashara za watu wengi sana. Ni muhimu kuwa macho ili na wewe zisiwe biashara yako. Tabia hizi ziko nne. Tabia kwanza kabisa tunasema ni kuleta mazoea au kuizoea biashara yako. Watu wengi wanapoanza biashara wanakuwa makini sana, wanakuwa na nidhamu ya biashara yao. Kama inahitaji kuamka asubuhi, wataamka asubuhi mapema. Kama wanahitaji kuzingatia ubora, watazingatia ubora. Kama inahitaji usimamizi, watafanya usimamizi wa thabiti. Lakini baada ya muda wanaizoea biashara yao. Na sio tu wanaizoea, wanaleta mazoea katika biashara yao. Mambo yote waliokuwa wanafanya, yaliyokuwa wanafanya wengine waione biashara yao ni bora au bidhaa yao ni bora, wanaacha kuyafanya. Na matokeo yake nini? Wanaanza kupoteza wateja taratibu bila wao kujua. Inawezekana hata wewe ulipoanzisha biashara kuna aina fulani ya nidhamu ulikuwa nayo, kuna umakini ambao ulikuwa nao katika upishi wako, kuna umakini ulikuwa nao katika nguo unazouza, lakini sasa hivi unachukulia vile kama ni kawaida. Ukizoea biashara yenyewe itakukimbia, kwa sababu biashara kwa kawaida haitaki uizoee. Ukiizoea inatafuta mtu mwingine ambaye ataiheshimu. Sababu ya pili ambayo imeua biashara nyingi sana ni kuendesha biashara kirafiki. Mara nyingi biashara za watu wengi zimekufa kwa sababu zinaendeshwa kirafiki. Napozungumza kirafiki, tafsiri yake ni kwamba tunashindwa kuweka mipaka kati ya biashara yetu na washikaji zetu, kati ya biashara yetu na mashoga pengine ambao kina dada wanatumia shoga yangu. Kwa matokeo yake nini? Anajikuta anafanya biashara kirafiki mno. Anakopesha mtu, haujulikani muda wa malipo utakuwa lini. Anakopesha mtu, haijulikani atalipa kiasi gani na akishindwa kulipa kitatokea nini. Matokeo yake nini? Anafanya kila kitu kirafiki. Unakuta kwa sababu ni rafiki yake, ameagiza bidhaa, ameagiza huduma, anamchukulia poa, amchukulii kama mteja wa thamani. Matokeo yake nini? Watu wanaona kabisa kwamba huyu mtu hayuko serious na biashara yake. Na mtu yeyote ambaye atagundua kwamba hauko serious na biashara yako kwa sababu unaifanya kirafiki sana, matokeo yake ni kwamba hawatakuwa tayari kuwa sehemu ya biashara yako. Watu wengi ambao wamekuwa biashara zao zimekufa kwa sababu hii ni wale ambao wanajihusisha kwenye kutoa mitaji kwa watu wengine, wanatoa fedha kwenye biashara zao, anasema namsupport kwa sababu ya harusi, namkopesha huyu, namfanya. Lakini ukiangalia sababu zinazowasukuma nyuma yao si sababu za msingi sana, ni kwa sababu tu ni marafiki. Ukileta ushikaji wa kupitiliza katika biashara, utaua biashara yako. Na ziko biashara nyingi ambazo zimeuawa na marafiki, kwa sababu kwa kawaida, hasa kwa Tanzania, unakuta watu anapogundua una biashara, badala ya marafiki zako wa karibu kuwa ni watu ambao wanakusapoti zaidi, ndio wanataka vya bure zaidi. Yaani ukifungua mgahawa, marafiki zako wanakuambia tunakuja bwana, hongera umefungua mgahawa. Wakija wanataka wale bure, kama wale bure wanataka wapunguzie, badala wao kuwa sehemu ya kwanza ya kukusapoti. Sasa ukileta urafiki kwenye biashara yako, utaua biashara. Watu wengi watakuchukia utakapoanza kuwa strict, lakini kumbuka watu wengi watakucheka biashara yako itakapokufa kwa sababu umeleta urafiki. Sababu ya tatu ambayo imeua biashara nyingi sana ni kuacha kujitangaza. Watu wengi wakifika hatua fulani wame make sales, wameuza, wanaona kama vile sihitaji tena kujitangaza. Matokeo yake ni wanaacha kabisa kujitangaza. Hebu jiulize, kampuni kama Coca-Cola. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Coca-Cola mpaka leo inajitangaza? Na watu wanaijua. Lakini ukienda kufungua redio utakuta tangazo la Coca-Cola. Ukienda kwenye gazeti utakuta tangazo la Coca-Cola. Ukienda kwenye television Coca-Cola ipo. Ukienda kwenye billboard utaiona Coca-Cola. Yaani kila mahali. Kwa nini wanajitangaza sana? Ni kwa sababu biashara inahitaji kuendelea kujitangaza. Watu wengi sana wanaanza vizuri, lakini baada ya muda wanaacha kujitangaza wakiamini kwamba wanasema mimi najulikana bana kwa sababu amepata followers fulani. Hapana, usiache kujitangaza. Jitangaze, jitangaze, jitangaze. Kwa sababu tunasema katika kubrand biashara yako, kama hausikiki lazima uonekane, na kama huonekani lazima usikike. Kikosekana vyote viwili kwa wakati mmoja, maana yake biashara yako itakufa. Sababu ya mwisho ambayo imeua biashara za watu wengi kabisa ni huduma mbaya kwa wateja. Bad customer service. Kushindwa kuhudumia vizuri wateja. Na hapa sana sana huduma mbaya kwa wateja inakuja sana sana mteja anapokuwa na malalamiko.
Watu wengi sana hawajui kabisa namna ya kushughulika na wateja wanaolalamika. Kwa matokeo yake nini? Wanagombana nao, wakati mwingine wanawaudhi, wakati mwingine ndo wanaharibu zaidi. Kumbuka, kila mteja ambaye hujamridhisha au hajaridhika na huduma yako atakwenda kutangaza vibaya sana kuhusiana na huduma yako. Lakini kila mteja unamridhisha ni kama vile unamfanya disciple, unamfanya kama mfuasi wa biashara yako na anaitetea na kuitangaza biashara yako. Nacho kitabu kinaitwa Saikolojia ya Mteja. Kama hujawahi kukisoma, ningeshauri hasa katika eneo hili itakusaidia sana. Nimeeleza aina za wateja na namna kushughulika nao, aina 10 za wateja na namna unaweza kukabiliana nao, lakini pia nimeeleza kwa mapana unafanyaje mteja anapoleta malalamiko yake. Kuna hatua za kuchukua na wengi kimewasaidia kujua namna ya kushughulika na wateja wao. Sijajua wewe katika uzoefu wako ni sababu ipi kati ya hizi ambazo nafikiri imesababisha biashara yako iliyokufa, au pengine kuna biashara unazijua kuna sababu mojawapo kati ya hii imeua biashara. Na ningefurahi sana kama utaniandikia hapa chini kwenye comment ili tujifunze zaidi biashara zetu tunazoanzisha zisiweze kufa. See you at the top.